Mshindi wa riadha ya wa mbio za wanaume Alphonce Simbu amewasili jijini Dar es Salaam majira ya saa 8 usiku kwenye uwanja wa Julius Nyerere akitokea nchini Japan kwenye mji wa Tokyo, ambapo alienda kushiriki mashindano ya riadha huko na alishinda medali ya dhahabu na kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuchukua medali ya dhahabu kwenye mashindano haya ya kimataifa. Akizungumza na Azam Sports baada ya kuwasili, Simbu ameeleza siri ya mafanikio yake na namna ambavyo hakupenda kujionyesha kwenye mashindano hayo na lengo lake lilikuwa ni kushinda kwa mbinu ambayo aliitumia. Simbu pia amesema mashindano hayo bado yamempatia nafasi ya kufanya mazoezi kwa wingi, kwani si mashindano yake ya mwisho, kwani akitarajia kuendelea kushindana katika mashindano mbalimbali. Rais wa shirikisho la riadha nchini Tanzania Robert Steven amefurahishwa na ushindi huo aliopata Simbu. Amesema ushindi huo ni wa Tanzania na pia ni wakati wa shirikisho kuandaa vijana wengine wengi ambao wataendelea kushiriki katika mashindano hayo ya kimataifa na kuhakikisha Tanzania vizuri. Hii ni taarifa ya Felix Simbu wakati akiwasili kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere pamoja na rais wa shirikisho la riadha hapa nchini Tanzania.
Akizungumza na Azam Sports baada ya kuwasili, Simbu ameelezea siri na mafanikio ambavyo hakupenda kujionyesha kwenye mashindano hayo, ikiwa lengo lake ilikuwa ni kushinda kwa mbinu alokuwa ameipanga kuitumia. Simbu pia amesema mashindano bado ni mengi, kamwe hawezi kuacha fanya mazoezi sababu ushindi huo.
Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye mashindano unaangalia hali halisi ya mashindano ikoje. Kule kwanza hali ya hewa ilikuwa ni joto. Kwa hiyo kwangu mimi niliona acha nitulie kwanza nyuma ya watu. Alafu mwisho wa sasa kuelekea mwishoni ndio nitajitokeza sasa. Hiyo inasaidia kwamba angalau unakuwa unahifadhi nguvu. Alafu mwishoni utamaliza kwa nguvu zaidi. Kwa sababu kwa hali ya hewa ya joto ukitumia nguvu nyingi mwanzoni, kule mwishoni itakuwa ni shida. Nadhani kama mliona kuna Waganda walikuwa wanaongoza sana, kuna Waethiopia walikuwa wanaongoza sana, kuna Wakenya walikuwa wanaongoza sana. Lakini ilipofika kwenye kilomita kama ya 30 na kitu hivi, walianza kupukutika na baadaye wakazidiwa. Kwa hiyo hicho ambacho nilikiangalia zaidi kwamba kwa hali ya hewa jinsi ilivyokuwa, sikupaswa kuanza kutumia nguvu nyingi sana mwanzoni. Kwa hiyo niliacha mpaka baadaye ndo nikamalizia vizuri. Hapana, huwezi kuacha. Ni ngumu kuacha kwa sababu bado tuna mashindano mengi sana. Na mashindano haya huwa yanajirudia rudia. Kwa mfano mashindano ya dunia baada ya miaka 2 yatafanyika tena. Kuna mashindano ya Olympics. Kwa hiyo hamna kuacha mazoezi au mashindano mpaka utakapoona kwamba sasa hivi mwili wangu hauwezi tena kushindana, ndio unaacha. Lakini kwa sasa hivi hakuna kuacha mbio.
Rais wa shirikisho la riadha nchini Robert Steven amefurahishwa na ushindi aliopata Simbu. Amesema ushindi huo ni wa Tanzania na wao kama shirikisho kwa sasa wanahakikisha wanajipanga kutoa vijana wengine kama akina Simbu na wengine, huku akisema wanatarajia kuwepo na mashindano makubwa.
Sisi kama shirikisho la riadha, ushindi huu kwetu ni chachu ya kwenda kufanya kazi kubwa sana, hasa ya kuzalisha vijana wengine ambao watakuja kupokea kijiti kutoka kwa kina Simbu, kwa kina Gabriel Geay na wengineo kina Magdalena Shauri. Na niseme tu wazi kwamba medali hii ni medali ambayo sisi kama shirikisho tutaitumia katika kuzalisha vijana wengi ambao watakuja kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa mbeleni tutakuwa na mashindano ya riadha ya dunia ya mbio za nyika ambayo kwa miaka ya nyuma sisi wakati hata mimi nakimbia tulifanya vizuri sana kwa mashindano hayo. Mashindano haya yatafanyika mwezi wa kwanza tarehe 10 katika jiji la Florida. Na sasa kama mpango kazi wa shirikisho la riadha, tutakuwa na mashindano ya taifa Novemba 15 kule Arusha. Lengo hasa ni kuchagua timu yetu ya taifa itakayokwenda kutuwakilisha kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu. Kwanza medali hii ni ya Watanzania wote.
Leo wanajeshi pamoja na wanamichezo wa jeshi wamekuja kujitokeza kumpokea mwenzao Alphonce Simbu ambaye alikuwa katika mashindano ya mbio za wanaume yaliyofanyika jijini Tokyo nchini Japani. Mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.